Nilisema biashara ya kila mtu itaheshimika. Sababu hiyo ndio tumejenga hii soko hapa. Hapa Tana River tumewapatia hii Hola shilingi milioni 70. Ndani ya mwezi moja na nusu mimi natumana waziri akuja handover hii soko kwa wananchi wa hapa waendelee na biashara. Tunaelewana? Tunaelewana? Na soko kama hii tunajenga kule Garsen. Na soko kama hii tunajenga kule Bura. Soko kama hii tunajenga kule Bangale. Na nyinyi mtanieleza mnataka nijenge soko ingine mahali gani? Kwa sababu nimesema yale yanafanyika Kenya lazima yafanyike hapa Tana River. Tana River hoye! Tana River hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Pia leo nimekuja hapa kuanzisha affordable housing. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 5 kujenga affordable housing ya watu wa Tana River County. Hapa Hola leo tumeanzisha nyumba 490 hapa. Tumewapatia milioni 950. Na hiyo nyumba nimesema ikamilike ndani ya mwaka moja. Nyie mnanielewa? Vile vile mimi naenda kule Minjila kupanga mambo ya manyumba kama hii. Kule Bura nimepanga mambo ya manyumba kama hii, kwa sababu nimesema vile tunapanga ajira ya vijana wa sehemu zingine, vijana wa hapa wafanye kazi kwa hii soko, wafanye watoke hapa waende wafanye kazi kwa affordable housing. Tukimaliza tuende mahali pengine katika mambo ya kujenga taifa letu la Kenya. Vijana muko? Watu wa Tana River mnanielewa? Sikizeni. For the first time tumeweka jumla ya shilingi bilioni 7 hii Tana River. Tujenge affordable housing ya watu 2,000. Tujenge masoko 5. Tujenge hostels ya vijana wenu. Leo mimi naenda kuanzisha hostels ya vijana wa KMTC na vijana wa TVET na vijana wa Tana River hoye! Tana River hoye! Nimesema vijana 3,000 hapa Tana River tunawajengea hostels ndio waweze kusoma mahali penye heshima. Watoto wetu wa KMTC, watoto wetu wa TVET, wote tutawapanga vizuri ndio elimu isiwachwe nyuma kwa watu wa Tana River County. Tana River tunaelewana jameni? Tana River tunaelewana? Vile vile nimeweka pesa ya serikali bilioni 1.5 kwa mambo ya barabara zenu hapa Tana River katika budget ya mwaka huu. Na mimi nataka nihakikishe wakati tunapanga maendeleo ya Kenya tusiwache sehemu zingine za taifa letu nyuma. Pale nyuma kumekuwa na ubaguzi mwingi, ni kweli ama si kweli? Hii Tana River ikaachwa ikawa ni kiwanja ya watu kupigana na watu kuumizana na watu kuibiwa ng'ombe zao na watu kufanya uhalifu. Mimi nawaambia watu wa Tana River, mimi niko tayari kushirikiana pamoja na nyinyi na hawa viongozi wote. Tuzime kabisa mambo ya ukabila, tuzime kabisa mambo ya vita na tuweke amani ili tuweze kujenga Tana River hii. Tana River, mnanielewa my friends? Tana River hoye! Sikizeni, sikizeni wana Tana River. Hapa tumekuwa na mambo ya irrigation. Hii Hola ni ekari 5,000 peke yake ndio inafanywa irrigation, si ni kweli? Na hata hiyo irrigation ya ekari 5,000 maji haitoshi, si ni kweli? Ndio nimesema nimetengeneza sasa kitu inaitwa National Infrastructure Fund. Mimi nataka niwashukuru hawa wabunge wenu. Nimshukuru Said Bosta, nimshukuru huyu muungwana anaitwa Yakub, nishukuru my brother ule muungwana ambaye anaitwa Ali Ashaka, nishukuru seneta wetu huyu mama county, nimshukuru.
Na nishukuru senata wetu Mungatana. Hawa viongozi, sikizeni watu wa Tana River. Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mfanye nini? Si umpe bwana. Nasema hawa viongozi wamenisaidia kupitisha sheria ambayo sasa itawezekana mimi niwe na pesa ya kuleta maji kupitia kwa gravity, ili maji ipatikane ya kutosha ya watu wa hapa Hola, ili ekari zile zilizosalia, ekari 16,000 ya irrigation, tuwe na maji ya kutosha, ndio tuzalishe chakula na tuzalishe mambo ya kilimo, tuondoe umaskini, tuondoe njaa, tuzalishe uchumi, Tana River iweze kusonga mbele. Tana River tunaelewana? Mimi niliahidi watu wa Tana River, niliwaambia ile maneno ya mambo ya maji, ile mfereji kanal ambayo imetusumbua miaka nyingi ya kuleta maji kutoka kule Bura, ilikuwa inatumia diesel zamani. Niliwaambia tutaweka mpango ya kutumia mambo ya gravity. Leo mimi nataka nisimame mbele yenu niwaambie hiyo program sasa nimemaliza, maji inatoka kwa gravity inaelekea kwa Bura Irrigation Scheme, na tayari nyie mnanielewa? Sikizeni. Tana River hoye! Tana River hoje! Wakati nilisimama hapa nikawaambia hamtabaki nyuma, haikuwa mchezo bwana, haikuwa ni mzaha. I meant it, na najua ile kitu mimi nafanya. Sasa hiyo maji ya Bura ya kanal, sasa tumeweka mambo ya gravity, hakuna tena kulipa mambo ya maji ati kwa sababu ya diesel ama kwa sababu ya kulipa mambo yale mengine. Nimefanya jambo la pili, nataka mnisikize kwa makini. Nimefanya jambo la pili, nimetafuta waegezaji watakaoweka pesa hapa zaidi ya bilioni 10 kwa Bura hapa, tuwe na kiwanda ya mambo ya sukari, tuwe na kiwanda ya mambo ya mchele, ili watu wa hapa wafaidike, vijana wa hapa zaidi ya 5,000 waajiriwe, na nyinyi muwe outgrowers, hata na nyinyi muwe na kilimo ambayo itainua maisha yenu, muwache kuishi hii maisha ya uchochole ambayo inaumiza watu wengi hapa Tana River. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni bwana, watu wa Tana River, nataka mnisikize vizuri. Hapa mimi sijakuja kuongea siasa, mnanisikia? Hapa nimekuja kuongea mambo ya maisha yenu na watoto wenu. Hii Tana River haiwezi kukaa vile inakaa. Haiwezi kuwa ni mahali pa njaa siku zote. Haiwezi kuwa mahali pa vita siku zote. Haiwezi kuwa ni mahali ambapo watoto wetu wasomi siku zote. Hii Tana River sitaki tena ibaki nyuma. Nilisema tutamalizana na ubaguzi Kenya hii. Kuna watu wamezoea kubagua watu wengine, na nimesema kwa hii serikali ndio sababu nikaunganisha serikali ya broad based, nikasema tuunganishe Wakenya wote, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, Kenya yote iweze kupata maendeleo sawia. Nyinyi hamujanisikia?